Kama unaona kuimba kukata viuno haiwezekani, off you go. Nenda kaungana na huko akina Alikiba huko, sio hapa. Hapa tuimbe kwa heshima, kwa adabu. Mwizi ni mwizi, sio kwamba anakusanya mtaji, ni mwizi. Kusanya mtaji maana yake ni kufanya nini? Wacha mchezo wa namna hiyo tena. Ndio nimemaliza hivyo. Kama unanipokea unipokei, shauri yako mwenyewe. Mimi nasonga mbele. Umesikia sawa sawa? Bahati nzuri wasibahatishi, ni graduate. Ni mwalimu kitaaluma, nimefundisha sekondari miaka 16 tena Dar es Salaam hapo. Kwa sio kwamba nabahatisha. Naongea vitu ambavyo naelewa. Ni msomi mzuri tena masomo ya science, chemistry na biology advance. Kwa hiyo acheni mchezo kabisa. Na nikisikia tena, nikija tena hapa, ndio maana mimi sipigi makofi kwa kukata viuno. Tumshangilie waimbaji, hakuna. Mshangilie nini? Nenda kajishangilie mwenyewe uko na viuno vyako. Umesikia sawa sawa? Tunataka tuimbe uimbaji wa kiwango, tumtukuze Bwana. Basi. Hao wanaokata viuno hawaimbi katika roho, wanaimba katika mwili. Wanaimba katika mwili. Sasa ukiimba katika mwili, hapa tuko mwilini hapa. Hapa tuko rohoni. Tunataka watu waimbe katika roho. Mungu akubariki mwanangu. Mnafanya vizuri sana. Mungu akubariki sana mama mchungaji. Mnafanya vizuri sana. Kukatakata viuno madhabahuni mwisho. Baba, wafukuze tu. Sisi tupo wainjilisti tunakuja kuanza kanisa upya. Hey, fukuza kabisa. Vaa visuruali vimeishia hapa. Hapana, kwa jina la Yesu. Achia watu wa muziki wafanye hayo. Vaa suruali nzuri iwe ina mkanda imekaa sawa sawa. Sio kama umenyea, umeweka mawe humu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Mimi si ndio mwenye madhabahu hii sasa hivi jamani? Yaani hapa ndio nimefika. Unajifungua mwenyewe na viuno vyako na uzinzi wako. Acha zinaa kanisani. Umesikia sawa sawa? Kama una boyfriend, girlfriend, acha mara moja. Yes. Hata mimi niliokoka niko kijana. Nimeokoka mwaka 98, niko kijana, niko mwaka wa pili chuo kikuu. Mpaka leo ninaendelea na kazi ya Bwana. Kukata viuno sitaki kwa jina la Yesu. Miniskirts no. Hizo chupa za kuvaa misuruali no, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Nataka vijana tu ndio waseme amina. Na ukisema amina mara yako kabadilisha suruali. Ole wako uje nayo umejinyea hivyo. Utaalisha hapo mwaka mzima hakuna kukuombea. Mwenye ile na nguo nyekundu. Una mume? Hauna mume? Hujaolewa? Okay, unaishi na nani? Unafanya kazi tu. Nyumbani kwenu ni wapi? Katoro. Umeonewa sana. Umeonewa sana. Hata sasa hilo wazo lilonalo ni baya. Acha kuwaza hilo wazo kuanzia leo. Litakupeleka mbali. Umesikia vizuri? Nazungumza na mtu wa ndani, sizungumza na mtu ambaye wa nje. Nazungumza na mtu wa ndani. Naomba mama mmoja akasimame nyuma ya huyu mtu hapa. Niachilie fire hapa mtu afunguliwe. Kariabasa karibosia rapa papa. Ikaribosia ndarababa. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwachie mara moja. Mwachie mara moja wewe. Aya, hiyo roho. Hiyo roho unayefanya naye tendo la ndoa usiku. Toka, toka, mwachie mara moja katika jina la Yesu. Aya, beba mizigo haraka uondoke. Haraka, ni amri wala sio ombi. Amri. Jina la Yesu. Umeharibu sana vitu vyake. Umemharibia sana vitu vyake. Hata wakati mwingine amefika mahali anasema afadhali nife kuliko kukaa. Toka wewe mauti wewe. Aya, wewe mauti. Wewe mauti. Toka. Umeharibu vitu vyake. Toka katika jina la Yesu. Nakomboa sasa utosi wa kichwa. Nakomboa nafsi yako. Nakomboa kitovu kwa damu ya Yesu. Nakomboa nyayo zako za miguu katika jina la Yesu Kristo. Kombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kombolewa. Amen. Hallelujah, hallelujah. Fanya. Mwingine tukitazamana mboni mara moja hivi, kama kuna vitu vibaya vinaharibika, acha kukimbilia watu wanauza mafuta na vitambaa.
Wale washamba wa kawaida tu. Sisi hatuna mafuta wala vitambaa wala chumvi, tuna jina la Yesu.